Unajua mimi sasa hivi nipo kwenye mapenzi mazito sana. Mwanamke niliye naye Wema Sepetu nampenda sana. Ananipenda sana, kwa hiyo napendwa. Nikifa katika ule uhusiano mnaokuwa mnasoma, msisahau kuniongelea kama nilipenda sana. Inaweza kuwa ndo sababu ya pia mimi kufa. Hivi vitu si vinajisave hivi. Kuna muda najiona yaani nikiachwa tu mje msibani. Msiache kuja msibani jamani ndugu zangu.
Kwa hiyo penzi la shemeji yetu Chimama huenda likitokea labda mtafaruku tunaweza tukapata
Mnakuja hivi hivi kama mlivyo waandishi wa habari, mnaenda pale mnaniombea msamaha. Si.
Ah, okay.
Mwanamke wa kwanza ambaye niko naye nayeogopa kumkosea kwa lolote ndio yule.
Okay. Kwa nini mara nyingi waga
Umeelewa point yangu hapo au nirudie?
No, yani nimekuelewa.
Ndo mwanamke wangu wa kwanza ninayeogopa kumkosea kwa lolote. Hata kumcheat sisubutu.
Kwamba hem, rudia tena hiyo kauli.
Nzito.
Mwanamke wangu wa kwanza ninayeogopa kumkosea kwa chochote kile, hata kumuuzi kwa kitu kidogo tu nakuogopa. Sembuse kumchiti siwezi. Nina mwaka sijachiti.
Wacha utani.
WHOZU, angalia Tanzania sasa.
Sasa unafikiri naongea uongo? Mimi sijui kuchiti. Kuchiti ya nini?
Mwaka mzima hujachiti.
Hawafikii anapofanya mama sasa nikufuate nini? Alafu mimi na kinyaa, watoto wengine sio wasafi.
Ah, kumbe wanakuangalia ujue.
Sasa naongea ukweli bro. Mimi na kinyaa.
Sawa, WHOZU, kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba mwendelezo wa mapiano ndio umemfanya WHOZU aweze kukosa tuzo za TMA mwaka huu.
Wanyamwezi. Sikusubmit, nilichelewa kufanya submission. Mwakani nitawahi. Walioingia kwenye tuzo wamefanya submission. Wamesubmit nyimbo zao mapema. Mimi nilikuwa na mambo mengi nikasahau kwa kweli. Nilisahau, ngoja kushtukia mchongo nishachelewa. Kwa hiyo makosa ni ya kwangu. So sio ya BASATA, sio ya. Yeah, lakini mwakani tutachukua tuzo ya mapenzi.
Basi sawa bana, msalimie Chimama.
Anawapenda sana.
Okay. Mwambie tunampenda pia.
Siku nyingine mje hivi na kamera zenu, mje hivi. Mnakuja pale nyumbani tunawapikia chakula cha mchana, pilau, mnatuhoji lakini mnakuwa mrushi. Mnaonaje?
Sema anasikia anapika.
Sasa ndio maana nimeongea mje tunawapikia na nini. Ila mnakuwa mnahoji ila hamrekodi, mnakuwa mmewasha tu hivi. Unaonaje?